Karibu sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wiki nyingine njema ambayo ametupa. Huyu Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa mapenzi kwa maisha yetu. Hatutaacha kumshukuru, hatutaacha kumwambia asante kwa sababu ametupendelea. Hivyo karibu sana katika chaneli hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako katika Ndoto TV. Najua kwamba Mungu anaenda kukubariki. Leo hii nataka nikufunze vyakula aina sita ambazo wachawi wanatumia kukushambulia. Chakula aina sita wanazotumia wachawi kushambulia maisha yako. Kwa hiyo kushambulia maisha yako inaweza ikawa ni afya yako, inaweza ikawa ni wanashambulia uchumi wako ili uteseke, hata pia kukupelekea kufa. Usicheze na chakula, maana mwanadamu wa kwanza katika bustani la Edeni ni chakula ilitumika kuweza kumuondoa katika bustani. Walikula tunda, tunda lile likatumika kumuondoa, Mungu akamfukuza. Maisha ya watu wengi unayewaona leo, akiwemo wewe na hata mimi, kwa njia moja ama nyingine tulikula chakula ambacho hatukufaa kula. Kwa hiyo usicheze na chakula. Magonjwa mengi katika mili ya wanadamu, chanzo chake ni vitu tunavyovila, vitu tunakula. Ni hatari, ni hatari kabisa. Ndio sababu utasikia daktari anakuambia usile hii, usile hii, usile hii. Kwa hiyo chakula inaweza ikatumika kuboresha maisha yako ama kudhoofisha maisha yako. Sasa vyakula ninayekufunza ni vyakula ambavyo wachawi kama vile nimesema wanatumia kukushambulia. Sasa je, unajua kukula inaweza ikawa ni mojawapo ya njia ambayo wachawi wanatumia hata kuweza kufunga umakini wako. Napotumia umakini ni neno kwa Kiingereza sensitivity yako. Usiwe makini, usiwe.